Sasa unaona hii shati kama unakumbuka mara ya mwisho ambayo tunauana. Nilivaa shati kama baba kajuaje baba mzungu. Mke wangu hadi friji.
Hapo umenipiga.
Sio hapo. Na mimi ninavyopenda maji ya baridi nitakuwa nafungua na mimina hiyo hapo.
Jamani. Hizo friji, ai ni mume wangu naye mshamba. Hii sokes.
Nini?
Showcase, sokes sijui showcase nasikiaga wanasema wenyewe.
Ndio hii.
Unafungua hivi, unaweka vitu.
Sasa
Hapa sasa ile.
mimi sijawahi kuona kwa sababu nilikuwa naumiza kichwa. Mkeka ukiulalia unavyoumiza. Na tumekuja na vitu vyetu hivi tu.
Mungu fundi. Mungu fundi.
Tufanye maombi mke wangu.
Anza baba.
Mimi itaniumiza sana. Tuseme kwamba tuanze kuishi bila kufanya, tufanye maombi.
Lakini mchungaji
Mungu ashukuriwe.
Unayempenda na kuna kawaida, usompenda kuchukuli barida. Hisia zako na moyo wako umeweka kwake yeye. Wapo wanaopenda wanashindwa kusema, na kisema basi kachelewa. Utalalama, utatukana, utabaki lonely. Wapo logombana mpaka na wazazi, jamaa, ndugu na walezi. Utachukiwa, utalaaniwa, yote sababu ya mapenzi.
Mwanangu, mwenyewe unamjua kakako jinsi alivyo. Nilikuwa nakuomba mwanangu, kamfuate sana kakako, pia ukamchunga. Unajua mtu akutoroka sana.
Mama usilie. Huyu tutaenda naye na atakuwa salama. Wala usijali.
Mbona
Usilie.
Mungu uona, Mungu uona mama.
Aya, sawa mwanangu, nendeni salama mwanangu.
Sawa. Tubaki na amani mama.
Asante.
Sio kama tunaondoka nini unalia.
Kamchunge sana shemeji yako.
Usalama upo mamangu, wala usijali.
Rudi oka rudi.
Utarudi eh?
Ngine rudi.
Aya, sawa.
Sio twende. Twende shemeji yangu.
Sheria Maskombiso.
Sasa hapa sasa. Hapa. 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 Katukomoa mwezi mmoja si mchezo.
wewe si umesema unaweza?
Na basi. Achana nayo hiyo.
Mume wangu Mungu fundi. Mungu fundi.
Sasa usikia mke wangu. Hapa lazima tufanye maombi. Unajua Mungu anapotenda na hata wewe uliotendewa, basi shukrani uoneshe.
Basi. Mume wangu lakini mchungaji wa wapi? Umempiga baba mwenye nyumba baba.
Maombi. Ila naomba nitumie kumwomba Mungu kwa Kifaransa. Atasikia kwa haraka sana.
Sawa.
Kiswahili kwa sababu watu wengi wanaomba hivyo, kashazoea kufika
Au tunaona maombi yanachelewa, maombi yanachelewa kujibika. Kifaransa. Oh.
Baba.
Baba. Alavakalavaka.
Opa!
Usiogope bwana.
Opa!
Au amnyote. Haya pita.
Opa!
Au anguki.
Opa!
Ah ah. Hata usiogope, twende. Au anguki.
Ngoka!
Ah ah.
Opa!
Uanguki shemeji, twende.
Ngopa!
Usiogope shemeji.
Nguka!
Hauanguki. Twende. Ufika.
Mahaba jamani, yanani mahaba. Mahaba jamani, yanani mahaba. Mahaba, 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 oh mahaba. Mapenzi alishusha Mwenyezi, mapenzi ya kutoka enzi, mapenzi alishusha Mwenyezi, mapenzi ya kutoka enzi. Unayempenda na kuna kawaida, usompenda kuchukuli barida. Hisia zako na moyo wako umeweka kwake. Wapo wanaopenda wanashindwa kusema.
Yesu Baba, nitafikisha maombi yako kwako kwa Kifaransa, naomba upokee. Avalakis afulux felakalavas shuva chevakas.
Hebu mume wangu. Ah. Mbona hapa kama unanipiga mzee mwenzangu?
Hamna Kifaransa.
Kifaransa.
Kwanza hapa nakuwa nasikia kwa wakati sana. Yaani nasikia kwa wakati.
Sasa tuendelee.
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 Okay?
Naitwa Fani. Oh la la, yeah. Kwani ulikuwa wapi? Ona umechelewa. Furaha kwangu ni shida, kipata naona ngekea. Mambo mangapi ni unanionea,
Baba mwenye nyumba kaamua kuwasha TV.
Mke wangu, si muziki huo.
ila naona barida, bali nimeshazoea.
Wewe mume wangu, yani muonekano wako bado ni ule wa kishamba. Kwa baba mwenye nyumba kaona kabisa huyu mwanaume hawezi kuwasha TV, kaamua kuwasha yeye mwenyewe.
Huwezi kuchenji,
Kwa hiyo unataka kuniambia muziki ambao tunausikia huko kutoka kwa Washa yeye.
Ndio sasa kumbe nani? Hapa tupo mimi, wewe na yeye.
ila zuri kaliona baya huyo, kaniona
Hebu twende tukamuone.
Hebu twende.
mima.
Mkuu, nilikuwa naomba tuimbe kale kajimbo chetu, maana naiona hii ni ishara ya ushindi.
Sawa sawa, lete wimbo.
Mvungu mvungu.
Kaja cha urembo kaja.
Kaja mvungu mvungu. Kaja cha urembo kaja.
Kaja cha urembo kaja.
Mvungu mvungu. Kaja cha urembo kaja.
Kaja cha urembo kaja.
Aya mbigili mbigili.
Kaingia kitondo kaingia.
Kaja tondo kaingia. Aya mbigili mbigili.
Kaingia kitondo kaingia.
Aya mbigili mbigili.
Kaingia kitondo kaingia.
Tukienda pale mimi pia nitapata chance ya kumuuliza wapi na wapi tuwashe, kwa sababu unajua bwana TV kubwa ile mke wangu.
Ndio.
Mimi nakwambia mke wangu, yaani nakwambia kabisa huyu mzee haki yake apewe. Na kama uchezaji kule Marekani basi ni Ronaldo.
Hapo kwenye haki yake apewe. Haki gani? Sikushampa kodi ya nyumba.
Sifa. Twende hapo tukamwage sifa zake.
Umenichanganya kuniambia haki yake apewe.
Wewe tena. Tujimwage mwage mke wangu ndani tujiachie.
Mbona baba mwenye nyumba hayupo? Tulimwacha amekaa pale. Ai.
Au labda atakuwa yuko nje labda.
Mbona mlango umefungwa?
Lakini si tulimwacha amekaa pale.
Ndio. Au itakuwa ameingia kwenye kile chumba.
Hapo naungana na wewe. Naungana na wewe. Itakuwa kaenda kupumzika. Ina maana alivyozungumza kwamba chumba kimoja msifungue, ikifungueni itakuwa kile ni cha kwake yeye.
Ni cha kwake. Ehe, alafu pale tumeongea mengi, hata hujamuuliza kwamba anaishi wapi. Inawezekana kile chumba chake.
Kwa unaona tuko naye Mungu ndani kweli?
Inawezekana.
Kipuda, Naam mkuu. Lete majibu. Mkuu, Nyonzo mwana wa Nyai hayupo. Tuondokeni.
Bwana ana vituko maji yake. Ah, hapana.
Binti Migomba, Be, mwananya yupo?
Mama kwanza nilikuwa naomba samahani kwanza. Kwa sababu mambo yaliyotokea yenyewe hapa yani ndio hivyo hata sielewi elewi. Hapo bwana Mwananyai hayupo. Mwananyai amekuja yule mwanangu yule Ogena yule kapata mchumba. Kaolewa bibi yule, kaondoka na mumewe. Kwa hiyo nimeozesha mamangu. Sasa yule mchumba alivyokuja hapa kwa kumuona vile yule shemeji yake, nataka niondoke naye, nikamwambia mwacheni huyu nikae naye mimi mwenyewe, kamng'ang'ania. Hivi hapa ndo nilikuwa naweka maji yangu ndani ili nipate kuja kwako mamangu, nije kukuomba msamaha na yule mtu wako hapa ametoka.
Kwanza anaendeleaje?
Kwa kweli anaendelea vizuri hivyo hivyo, akuchi kuna kucha, lakini anaendelea vizuri, nashukuru
Na ile dawa niliwapeni mlikuwa mnamfanyia kama inavyotakiwa kweli?
kabisa mamangu. Mie tena nilikuwa naifanya kama ulivyonielekeza ndio vile vile.
Sasa unaona sasa, unajua mke wangu, wabongo wengi au sio, muziki hawajui kutengeneza. Unajua wenzetu wa Faransa wanatupiga bao sana, ingawa mimi sipigi bao kwa sababu wao taa namna wanavyoziseti, unaona, yaani unapiga taa kule pa, alafu inajibu kule. Ina maana unavyotazama unapata picha halisi ya video na ladha ya video.
Ndio. Alafu kikubwa mimi kilichonifurahisha ili TV likubwa, yaani mle ndani unamuona mtu kama nyumba.
Yaani hata huyu mfano nichukue mtoto ambaye amezaliwa leo, ukimweka tu pale kashakuwa baba tayari.
Au ishapigwa.
Sasa uchezaji wao sasa wenzetu, umeona wanavyopangilia, ila sasa ukija kwetu sisi wabongo hatujui kucheza, unakuta mtu anacheza hii haieleweki, lakini wenzetu angalia, umeona?
Nilikuwa namfanyia kama vile ulivyokuwa umenielekeza.
Chakumemena, tulia.
Bana utaniangusha wewe.
Nilikuwa nangusa tu, nimependa hiyo pete.
Jamani.
Sasa mama, Mwananyai mmemtoa hapa, mmempeleka mjini. Una uhakika gani huko mjini kama atakuwa salama mamangu?
Yaani nimezungumza hapa, nimewaeleza kabisa msimchukue huyu, niacheni mimi mwenyewe hapa kuna hili na hili, lakini yule baba, baba mbishi sana. Nikasema nendeni naye, najua hawatoweza kukaa naye. Hilo nalijua kabisa watamrudisha tu. Ila sasa tatizo ni hilo kutokukuaga mamangu.
Mama, hivi unafahamu Mwananyai ana vita kubwa sana? Kuna watu wengi wanamwandama.
Hilo nalijua mama. Wala kwamba yule pale ana matatizo yake na wewe sio la kukusimulia. Unalijua kabisa tatizo lake.
Amkupaswa kumtoa kumpeleka mjini kabisa.
Ni kweli mamangu, ila nimeshindwa kwa sababu Ogena na Mwananyai kitu chao hiki kimoja. Kila anakosogelea na yule mtoto yupo. Kama unavyojua mwenyewe.
Hii jamaa chizi eh? Hi?
Ushanga weye. Ushanga weye.
Ila lijui kama mimi na upwilu hapa. Kwa mwite waje kaya.
Nini wewe?
Mlete waje kaya huko.
Mimi napata orodha.
Toka mpuuzi wewe.
Ina maana mke wangu kila kitu kimekukuta huko. Unataka kupiga tena masharti rafiki yangu sana nipigia nini sasa? Ina maana wewe upendi mimi nakucheza ama?
Jamani mume wangu, mbona nisingizie? Mimi nimeupiga saa ngapi? Akili zangu zote ziko pale. Eh? Haya mkono nimeonyesha saa ngapi ukafika huko kupiga kibao? Ah bwana wewe.
Ah, unajifanya mbogo. Eh. Eh bwana.
Nini?
Hebu zima mziki wenyewe kama una wewe ile tukatoka tukapumzike, tukalala twende. Nishachoka bwana. Sasa tunapigana nini sasa?
Kuna nguvu za ziada inabidi tuzitumie hapo kuhakikisha Mwananyai inakuwa salama mamangu.
Mimi nitashukuru sana mamangu. Nisaidie, naomba msaada wako. Usiwe na kinyongo wala usiwe na nini mamangu.
Nitajitahidi. Ndio wajibu wangu kumsaidia.
Sawa. Tashukuru mamangu. Na huko aliko naomba mama utumie nguvu zako zote unavyoziweza.
Hamna shida, ila nataka tu ufahamu mama, mna maadui wengi sana wanaandama. Yaani hapa wanakuja kumtafuta mtu wao. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Wanakuja hapa nyumbani kwangu? Kweli? Sasa mamangu, mimi nashangaa jamani binadamu. Tatizo ni nini? Eh? Au mimi nina nini hapa lakini mpaka kunifuatilia kama hivi?
Usijali mama, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Mambo yatakuwa sawa.
Kweli mamangu?
Na hatuweza kumfanya chochote.
Basi mimi nitashukuru mamangu na naomba unisaidie.
Hamna shida.
Haya, asante.
Tupo pamoja.
Asante mama. Karibuni sana.
Sawa, acha sisi tuende Biti Migomba.
Haya, haya. Mimi natoa shukrani sana.
Cha kumemena. Geuka tuondoke.
Sawa, naondoka.
Haya.
Bye.
Haya baba.
Tutaongea siku nyingine.
Haya.
Haya.
Mzoee tu mamangu.
Haina shida, nishamzoea. Hana tabu.
Ongoza twende cha kumemena.
Nashangaa sana. Nakosa gani? Na tatizo gani mimi? Mpaka leo kayo wananiandama mimi tu, wananiandama mimi. Dunia hii hatari.
Funguo sioni, zunguka tu mlango mdogo.
Kwa mkono wako.
Mahaba jamani, yanani mahaba, mahaba jamani, yanani mahaba, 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 oh mahaba.
Sambati.
He even smiles at him. Sasa kinamchekesha nini?
Yetu nyota ya mizani, kwenye tundu la sindano tumeshapita, yaliyomo tena yamo kila dakika. Unapata movie kede kede, tena sio za kibwege. Ninino ndiyo baba lao,